Unataka jua hustle yangu ama kile tu mimi huwa nafanya? Hii ndio hustle yangu, kile mi napata ndio jasho yangu. Hey, kibandani hadi madukani, kani mitaani hadi kule jiji, mashambani sasa ofisini. Hey, hii ndio hustle yangu. Hustle, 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 hii ndio hustle yangu. Hustle, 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 hii ndio hustle yangu. Ha, ha, hustle. Ha, ha, hustle, her. Hustle, her. Ni Hustle na Mtumishi.
Asante sana watazamaji mahali popote mupo. Kwa majina najulikana kama Mtumishi Asante Yesu. TV inajulikana kama Mtumishi TV, your number one online TV. Ehe, na siku ya leo tuko Kiambu County, my friend. Tuko Kiambu County, Ruiru Town. Tumekuja kumtembelea mwanabiashara mashuhuri katika ulingo wa ulimbwende. Hey, wacha tuambie majina yake, tuendelee kutoka hapo.
Kwa majina ninaitwa Njoki Bella.
Njoki Bella.
Yes.
Ehe, na your place inajulikana kama Bella Aesthetics, my friend.
Bella Aesthetics.
This is the best place you can always be when you're in Ruiru Town. Kuja utengenezwe ung'are. Bella, how did you start?
Yes. Ehe.
Where did you start?
I have always had a passion for beauty.
Mhm.
So yeah, hapo ndo ilitoka hiyo ka idea ilitoka ya kukuja.
Passion tu kaamuka huwa leo naamua kufanya beauty.
Okay, si leo naamua kufanya beauty, but I'm a chef.
Mhm. Okay. Professionally you are a chef.
Yes, I am.
Uchef na hii inaingiliana wapi?
Ni passions tu niko nazo.
Ehe.
Mm.
Oh, so ni vitu zote mbili unaweza zicombine.
Yes.
Multitasking kama kawaida.
Yes.
The day you hii ulianza, can you take us back? Ulianza lini? Maybe if you can tell us.
2 years ago, tulimaliza kufikisha 2 years in April.
Mhm.
Yes.
So you were from chef then to here.
From not directly, but nilikuwa nimekaakaa kabla after being a chef, after kuacha job, ndo nikakaakaa kidogo kwa nyumba nikajiuliza what else can I do?
Mm. Mm.
So that is where the chef, na nikafikiria kufungua hii place.
Mm. Ulienda shule ama ni passion, talent?
Nilienda town, someone was training me, but yes, someone alinipatia hiyo ka kusukuma kidogo, but mostly ni self-taught.
Yes. Or someone. Mm. Self-taught. What ni nini ilifanya utoke from chef? What happened?
I wasn't feeling it at that time.
Uh-huh.
That's the best I can give. That's the best answer I can give.
Oh, hiyo chef thing.
At that time, tulikuwa tunakosana.
Mm. Kwa nini?
Hivyo tu, I can't, ile tu, it wasn't me at that time.
Okay.
Yeah.
And wakati ulianza hii ukatoka uchef, madhe najua alileta uzushi akasema wewe kwa nini unaacha ile?
No, no. She is my number one fan.
Number one fan.
Yes.
So she supported you 100%.
Yes.
Ehe.
Yes.
So yeye ndio customer wa kwanza ama
Yes. Yeye ndo dummy wangu, kitu yote nilikuwa na practice na hizo vidole.
kwa nyumba ama hapa?
Hapa.
Did you start this big?
No, nilianza with very small.
Mm.
I had one desk.
Mm.
I was alone. I didn't even have many of these things unaona hapa.
Ah.
Hakukuwa na vitu.
Mm-hmm.
So, of course, mzae alinisukumilia kidogo.
Oh, akakupatia push support.
Nikamwambia mi by the way, niko pahali pabaya.
Mm.
And he came through for me.
Financially.
Yeah, he came through for me. That one I cannot lie, alinisaidia.
Mm-hmm.
Alafu, the time that I was alone before nikapate customers, hapo ndo nilitumia kuperfect my skill.
Ah, what drives you inakuambia leo tu you'll wake up and come back here, utaamua kuingia kwa chef?
What makes me?
Come back here daily, unaamua drive yangu ni kumake watu wa look beautiful.
Yeah.
What drives you every day? You wake up unasema unakuja hapa.
Passion.
Passion. Oh, si kusukumwa.
Passion.
Unaweza advise aje wale wanataka kuingia kwa business, maybe wako pale nje wanakutizama wanashangaa, 2 years down the line na alikuwa anafanya kitu ingine na hii imemuwakia? What can you tell them?
Discipline, bora ukuwe tu na passion. Every day haitakuwa like honey and, inaitwanga honey and butter.
Yes.
It is not honey and butter all the time. Every day is not a Sunday.
Ah.
So ni unakuja, sometimes unashinda hapa peke yako, unaenda home, hakuna mtu hata ingia, hakuna mtu atakupigia hata kasimu, you will go home, you come back tomorrow, eventually itajipa.
Kuna customer. Oh, na kuna zile services unapeanaga in a, let's say catering ya nje in terms of do you go to mtu akipigia simu, "Bella, kuja unitengeze nails"?
Yeah. No, for now, hapana, I don't. On very, very rare occasions, very, very rare. But natakanga sana kunini hapa, kufanyia watu. I'm comfortable doing whatever it is that I'm doing here. Because sitabebana na kila kitu nikuje kwako.
At your office?
Nikiwa hapa, niko free kudo whatever. Whatever ukichange mind, we will still, we won't, nobody will be inconvenienced.
Ah. In future, where do you see yourself? How do you see your business?
I want to be kukuwa na institution ya kufunza watu urembo.
Bella Aesthetics Institution of Beauty Bella.
Sijafikiria kuhusu jina, but ninajua itakuja at some point.
Itakuja ni kwa sababu ya ile drive uko nayo.
Itakuja. Yeah, itakuja.
So do you do weddings? Maybe unaweza podoa watu kwa wedding.
Yes, I do.
Oh, so ukikontaktiwa utapatikana.
Yes, I do.
Ah, that's so nice. Mumejisikia tuko Ruiru kama vile nilivyosema tukianzia. Tuko Bella Aesthetics. This is the place where ukiingia pap utapata urembo ya nails hapa Bella Aesthetics. Maybe tukitaka kukupata kwenye mitandao, your contacts, your handles.
Social media zote ni Njoki Bella, Facebook Njoki Bella, Instagram is Njoki_Bella, na kuna ya kazi pia ni Bella Nails and Spa, Ruiru.
Ni nini tu siku moja ilikufanya ukafeel unaweza kosa kuendelea? Kuna challenges zile umeface obvious, sio?
Yeah, of course.
What are the challenges?
Tuanze na kuinvest in a salon, you come to realize later is very expensive. I did not, sikuwa nimeproject hivyo vyote before I started.
Yes.
But alafu unasikia unanunua vitu expensive na clients si hivyo venye wanaingia.
It takes time for believability ya clients.
It takes time. Yeah, it takes time.
Ehe.
So yeah, hiyo inafanyanga sometimes mtu anasikia we ama niachane tu na hii kitu. But I don't want to remain in the same place.
Na
I want to grow.
you want to grow.
Yes.
And since you started to where you are today, have you seen change, as in kuna room for expansion? Because naona umesema ulianza na karoom kadogo
Nilianza half this room and then I decided kushikanisha so that I can bring more services.
kushikanisha.
Yeah.
Oh, in terms of beautification.
Yes.
Oh.
More services like sasa nataka kukuwe na massage, kukuwe na waxing.
Ah, okay.
Yeah.
Nasikia kuna ni munafanya manicure, pedicure, woman cure.
Yeah. Yeah.
Hakuna kitu kama woman cure.
Hakuna kitu kama woman care.
Oh yes. Aha. Mmejisikilia watu wangu mahali popote mko. We might be coming to your business very soon. Hivi karibuni tutakuwa tunakusogelea, na ukumbuke kipindi inajulikana, segment ni Hustle na Mtumishi. Oh yes. Ingia pale kwenye mtandao Mtumishi TV, click na mmesikia mwanabiashara wetu handles zake. Maybe if you can repeat for them wasikie.
On Facebook, Njoki Bella.
Yes.
On Instagram, Njoki_Bella or Bella Nails and Spa.
Bella Nails.
Yeah.
Unaweza peana namba ya simu?
Yes.
Ehe.
0702 416 778.
Repeat tu.
0702 416 778.
Bas, mumesikia. Mkiwa Ruiru Town, Kiambu and its environ, tembea Bella Aesthetics na utasaidika, utarembeka, ulimbwe. Hey, yeah. Asante Yesu. Kama kawaida segment imekuwa ni Hustle na Mtumishi. Shukran kwa kuwa nasi. Click the notification bell pale kando, tukue tunakujulisha ni wapi tuko kwenye maeneo tumetembelea. Asanteni sana.
Ha, ha, hustle hard. Ha, ha, hustle hard. Ni Hustle na Mtumishi.